Uwe maskini uwe tajiri, wote tunapita.
Duniani tunapita, duniani tunapita, duniani tunapita, kwetu ni mbinguni. Duniani tunapita, duniani tunapita, duniani tunapita, kwetu ni mbinguni.
Kwetu ni mbinguni yalipo makao ya watakatifu tulipoandaliwa. Hapa duniani sisi tunapita, makao yetu makuu ni mbinguni kwa Baba dunia.
Duniani tunapita, duniani tunapita, duniani tunapita, kwetu ni mbinguni. Duniani tunapita, duniani tunapita, duniani tunapita, kwetu ni mbinguni.
Hapa duniani sisi wapitaji, makao yetu makuu ni mbinguni kwa Baba. Hapa duniani sisi wapitaji, makao yetu makuu ni mbinguni kwa Baba.
Duniani tunapita, duniani tunapita, duniani tunapita, kwetu ni mbinguni. Duniani tunapita, duniani tunapita, duniani tunapita, kwetu ni mbinguni. Mali ulizo nazo, nyumba ulizo nazo, magari ulio nayo, yote yatapita. Mali ulizo nazo, dhahabu ulizo nazo, mashamba ulio nayo, yote yatapita. Mtumikie Mungu wewe na mali zako, mtumikie Mungu ili uwe salama. Duniani tunapita, duniani tunapita, duniani tunapita, kwetu ni mbinguni. Duniani tunapita, duniani tunapita, duniani tunapita, kwetu ni mbinguni.
Ni kweli ndugu yangu, duniani tunapita, lakini je, unaweza ukajiuliza ya kwamba tunapitaje? Maana watu wengi wanaamini ya kwamba dunia haina mwisho, na wengine wakasema ukifa kwako ndiyo mwisho wako, wala hakuna kufufuka tena. Lakini nataka nikwambie siku hii ya leo ya kwamba duniani tunapita. Vyote vilivyopo katika uso wa dunia hii vyote vinapita, na wala makao yetu siyo makaburini. Labda nikukumbushe kidogo tu, ninukuu Injili ya Yesu Kristo kama ilivyothibitishwa na Yohana Mtakatifu, Yohana sura ya 5 mstari wa 28. Msistajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Kwa hiyo makao yetu sio makaburini kama ulivyozani. Makao yetu ni mbinguni kwa Baba juu mbinguni.